Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya. Kabla sijaenda mbele, naomba niwakumbushe kwa sasa tunapatikana kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_. Lakini pia unaweza kutupata kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili utatupata baada ya zile zingine kuchukuliwa na bwana Insta. Kama kawaida ni kuwasogezea umbea wote wa mjini ambao una trendi na kuzifanya headline za mitandao ziwe kama zote. Na kwa yaliyomkuta mwanamama Zari the Boss Lady nchini Uganda, nayo yamekuwa moja kati ya habari kubwa kwa sababu mambo ni mazito japo muda hautoshi. Moja kati ya habari ambayo imeshika hatamu nchini Uganda ni vile ambavyo Waganda wamemkataa mwanamama Zari the Boss Lady. Ama kweli wanakwambia nabii hakubaliki nyumbani. Zari kwao ni Uganda, lakini wamemkataa kinoma noma, na hii ni kwa sababu siku kadhaa zilizopita alitua nchini Uganda ambako amekuwa na jambo lake, na jana ilikuwa rasmi siku ambayo amelifanya jambo lake, lakini mwitikio wa watu umekuwa mdogo sana na so imekuwa gumzo nchini Uganda. Habari zinasambaa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Moja kati ya chombo cha habari kimeweza kuripoti wakisema the rich Madam Lady Zari Hassan organized a party at the Pearl of Africa Hotel and no one showed up for her party. Ehe, sasa nasema Zari Madam Boss Lady ameweza kuorganize party kwenye moja ya hoteli ya kifahari nchini Uganda, lakini hakuna ambaye ameweza kufika hapo. Walofika ni watu ambao Zari alikuwa nao, yani wale wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki, lakini watu mbalimbali ambao Zari aliexpect wafike pale hawakuweza kufika. So party design fulani kama ikadolo hivi. Hiki kitu kimekuwa moja kati ya habari kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanakizungumzia kinoma noma, wakimcheka Zari the Boss Lady na kusema kwamba nadhani kule ni Bongo, huku pia wengi wakidai the only country ambayo imekuwa ikimkubali zaidi Zari the Boss Lady ni Tanzania pekee, ambapo akifika anageuka dhahabu, wanamwangalia kwa jicho la tatu, wanampa care, alafu wanamfanya malkia. Lakini huko kwingine Zari hupata tabu kinoma noma kwa sababu huwa hakubaliki kabisa. Sasa sijui kama ni ya kweli haya, lakini nataka wewe ambaye unanifuatilia hapo unipe maoni yako kuhusiana na haya ambayo watu wanayasema kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Zari the Boss Lady na kile ambacho wamemfanyia Waganda. Kiufupi wamempiga na kitu kizito Zari the Boss Lady kichwani, mwenyewe hajaamini amini hivi, kwa sababu aliexpect watu wengi sana wangefika kwenye event yake wakashow love na support ya kutosha, lakini imekuwa the other way around. Alafu ndo maana mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii na watu wanazungumza vitu vingi mbalimbali ambavyo kihivi sasa vimekuwa gumzo, vikizifanya stori za hapa na pale kuzidi kuibuka kwenye mitandao ya kijamii na hivyo kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu this whole time muda ndo umekuwa hautoshi fulani hivi. Lakini kama mnavyomjua Zari the Boss Lady huwa ni mtu ambaye hakubaliki kushindwa. Ameshare video mbalimbali za namna ambavyo tukio lilikuwa usiku wa jana, na most likely wanaonekana ndugu zake, watu ambao amekuwa nao kwenye cycle ya maisha yake mara zote. Lakini pia hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu ndugu, jamaa na marafiki wa Zari wa karibu hawajaweza kumtupa, japokuwa wananchi wa Uganda wamemsaliti mazima na kushindwa kabisa kumwonyesha love na sapoti ya kutosha mwanamama Zari the Boss.
Lady ambaye amejikuta anakuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakimcheka na kudai kwamba amekuwa akijidai yeye ni favorite wa watu, anakubalika na kupendwa sehemu mbalimbali, lakini leo amekataliwa nyumbani kwao mwenyewe, na hii ni fedhea ya kutosha tu. Mambo ni mengi sana na vitu ni vingi ambavyo watu wanavisema, huku pia vikizifanya stori za mitandao zizidi kuwa nyingi sana, huku pia watu wakihoji namna ambavyo Zari anajisikia baada ya watu wake kabisa, wananchi wenzie kabisa, wale Ugandan sonsi wenzie kumkataa kinoma noma na kushindwa kushow up kwenye hilo tukio. Waganda wanamcheka kwenye ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa huko, huku wakimnanga na kumwambia kule anakokubalika ndiko anatakiwa kuvesti kila mara. Of course pia wengi wanasema hii ni moja ya sababu ambayo imekuwa ikimfanya Zari the Boss Lady most of time aprefer kuja Tanzania na kubaki South na sio kwenda kule kwa Uganda kama ambavyo anatembelea nchi zingine. Of course pia mwanzo alikuwa akitembelea sana Kenya, na especially wakati ambapo alikuwa na urafiki wa karibu na mwanadada Akothee, lakini baada ya kuumana urafiki wao kuisha, basi Zari na Akothee wakawa hawaonani tena, na Zari akapunguza trip to Kenya, na so vitu vikawa vingi sana sana kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, hayo yalishapita na saizi kinachotrendi ni vile ambavyo wamemkataa Zari watu wake wa Uganda. Lakini pia hii inayokwenda kukuonyesha muda si mrefu ni video ya ambavyo Zari alitua nchini Uganda siku kadhaa zilizopita, tashtiti alizokuwa nazo na expectation alizokuwa nazo, alafu mwisho wa siku zikabuma boom boom. Da, kiufupi Waganda wamemwadhiri sana Zari na ni kitu ambacho hakukiexpect. That's why pia imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakianena mambo tofauti tofauti kutokana tu na kile ambacho kimemkuta mwanamama Zari the Boss Lady. Kiufupi yani amepigwa na kitu kizito kichwani na mwenyewe binafsi hajaamini kama ndiko alikozaliwa na ndiko wamemkataa kinoma noma, japo kuwa alifika na tashtiti bodyguard kama wote wa kike wa kiume, na mambo mengi yakaibuka kwenye mitandao ya kijamii ambayo yalipelekea stori za hapa na pale kuibuka. Sasa hivi ndivyo ambavyo tukio lilitokea wakati mwanamama Zari the Boss Lady anatua nchini Uganda kwa ajili ya event yake ya siku ya jana.
Because I need to open for them.
I'm coming.
Let's go now, eh?
Where must I sit?
Nikupatie which one?